Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnaitikia kazi iendelee, kwa sababu leo ni sikukuu ya wafanyakazi, Mei Mosi, na mimi ni mfanyakazi, lazima niwakumbushe kufanya kazi bana. Kitu kilichonileta hapa ni video ya ZUCHU. Wow, umeiona video ya ZUCHU UTANIUWA? Hatari, unaambiwa Video King ni Diamond Platnumz, lakini Ivan created, yani director Ivan mwaka huu ni kama ametuamlia bonge moja la video. Kuna mashot makali mle ndani, kala imetulia bana bana. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Serafina Jerry. Yes, mimi ni Binta Jerry of course. Niko hapa kwa ajili ya kukupa hiyo story ya ZUCHU na video yake. Nataka kufanya recap ya video ya ZUCHU na nitakuja hapa hapa, lakini acha nikukumbushe kwamba niko na Webline Computers ambao hawa ni wauzaji wa computers pamoja na laptops, bila kusahau accessories kama mouse, sijui unataka headphones, sijui unataka gaming, sijui unataka vitu vingi wanavyo wao. Unachotakiwa kufanya ni kupita kwenye Instagram account yao ukacheck nao sasa hivi, wanafahamika kama Webline Computer. Hao wanapatikana Kariakoo, so ukipita kule utapata maelezo zaidi na kila unachokitaka unaweza kukiulizia. Sasa bana, kama nilivyokuambia kwamba niko hapa kwa ajili ya recap ya video ya ZUCHU, bonge moja la video UTANIUWA, na nimekwambia imekuwa directed by director Ivan. Sasa hapa tuangalie kwa uchache tu hapa, naona video inavyoanza. ZUCHU kwanza anaonekana mbwa kama anaangalia TV na chenga chenga hivi. ZUCHU pia kama anasikilizia sikilizia ngoma yake mwenyewe zile la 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 la, hatari. Lakini pia kuna sini hapa naiona, ZUCHU ni kama analia, anatafuta machozi analia. Diamond yupo kwenye dirisha hivi anamuona. Inaonyesha ZUCHU anakaa nyumbani kwa wazazi wake, afu Diamond ni mtu ambaye anamnyapia nyapia, yani kama mpenzi wake fulani, au ni kama watu ambao huyu anamwadmire huyu na huyu anamwadmire huyu. Sasa Diamond anamchungulia dirishani kama kawaida, anakula chabo ya mtu ambaye anampenda, anamchungulia. Sasa anaona kama analia, sasa ndo anataka kufind out ZUCHU analia nini, ndo anamchungulia kwamba what's wrong mama. Anakuja kuangalia vizuri hivi ndo anaona ZUCHU anakata vitunguu pale. Hapo ndo moyo kidogo bwana Nasibu natulia. Ah, kumbe mama unaandaa chakula. So hapa naona hapa ndo Diamond anachungulia ZUCHU anavolia. Then nakuja kuona hapa baada ya kugundua kwamba ZUCHU kumbe yuko sawa, hali kwamba kapigwa au kafanywa nini, anamuona basi anaenda kubadili nguo ZUCHU. Anamchungulia kidogo ZUCHU anatoka anaenda sokoni. Basi Mondi naye akaona okay, akamfuata huko huko sokoni anakoenda. So yeah, hapa kuna sini nyingine tunaona Diamond yuko sehemu ambapo wanatengeneza vitu vya asili, kacha kacha, vinyago nini, na ZUCHU yuko dukani, duka la pili, sijui ni duka hili hili, sijui duka la pili, kama anachagua vitu lakini huku wanaendelea kuchat. Ni kama watu ambao wanakaa urafiki fulani, sio kama penzi, ni kama kabla, kama ni wapenzi basi ni penzi jipya. Basi hapa unaona wanachati huku ZUCHU anaendelea kutafuta tafuta hivyo anavyovitafuta. Lakini baadaye tutakuja kuna sini nyingine, Mondi akiwa kule dukani ambapo anauza hivyo vitu vya culture culture, alafu huyu Bizu ambaye ni ZUCHU amevaa Kihindi vile wanavyovaa Wahindi kama wanaenda kuolewa, akajitanda tena hihina nyingi, alafu kama ana mawazo, yani kama ni mtu ambaye anaenda kuolewa actually, ukwe uko pale sebleni na wanaongea na wakwe zao, na anaenda kuolewa na mzee huyu anaenda kumuoa ni mbabu wa Kihindi fulani, ndio maana kavalishwa Kihindi, kakaa chumbani. So anamtumia message Diamond, naolewa. Diamond kuiona ile message ikabidi akimbie faster kwenda nyumbani kwao. Nyumbani anakuja kuchungulia dirishani, ndo ZUCHU kamuona. ZUCHU naye anaenda pale kwao, ni kama wanaongea kwa eyes contact, unajua mawasiliano ya macho. So Diamond anasikitika, alafu anamwambia shuka chini tusepe wewe. So ZUCHU, kumbuka ZUCHU yuko chumbani kama mwali, alafu huku sebleni wao ndo wanaongea, familia ambayo imekuja kumuoa na familia yake ndo wanaongea. So ilikuwa na urahisi wa yeye kutoka. Hii ni story ambayo na I'm sure director Ivan ndo kaifanya hiyo story. Yani unajua ni mkali wa hizi story. Umeona yatapita same to hii hapa UTANIUWA, amekuja na hii story same to Zuena ilivyokuwa. So ya hapa naona ZUCHU katoroka. Huyu baba na mamake ZUCHU, sasa ina maana mume na mama yake ZUCHU wanakuja kumwangalia mke sasa chumbani, wanakuja kugundua mke hayupo. Huku ZUCHU kakimbia na Diamond.
wanaenda zao mbele ya safari huko, ili mradi tu hii ndoa isifanyike. Hapa huku ndani ugomvi, yani ugomvi unaendelea kwamba inakuwaje, mbona bibi harusi hayupo? Inakuwaje harusi bila bi harusi? Inakuwaje hiyo harusi? So yeah, Diamond na Zuchu huku wamekimbia, wamefika mpaka sehemu. Sasa naona Mondi akasema, wewe si ulitaka uolewe Kihindi wewe, basi wacha nikuoe Kihindi. Unajua Wahindi wana zile za kuweka hapa eh. So anavaa taji kama wanavyovaa watu wanavooana Wahindi, anamvalisha taji, anachukua kile sijui sahani sijui nini hicho kinachokuwa humo, anampaka rangi hapa. Rangi fulani vya kwamba sasa wewe mke wangu, wanaenda kuishi pamoja. So maisha yanakuwa mazuri kweli kweli wakiwa pamoja, kudekeana, unasikiliza kwa mbali wimbo unaimba, wimbo wenyewe unaujua ulivyo madeko kweli kweli. So yeah, hapa naona Diamond na Zuchu ni kama wametendea haki hizi sini. Kuna hii sini ni kama wanaenda chumbani kufanya vitu vya chumbani vinavyohusiana na chumbani. So unaona the way Zuchu na Diamond walivyo karibu, unaona kabisa hiyo ina uhalisia, kwa sababu pengine ni kwa sababu labda ni wapenzi kweli, though walisema wameachana hapo katikati, lakini you can feel the vibe kwamba hapa kweli kuna kitu kinaenda kufanyika. Na hata hapa jinsi ambavyo Mondi anavua hiyo vesti yake ili waendelee na mambo mengine, unaona kabisa yani the girl is ready, the man is ready, so they can do it better cause sura zao zinaonyesha, unajua zile. Alafu sini nyingine wanaonekana wakiwa zao mitaa ya Zanzibar. Hii video actually imefanyika Zanzibar. Wanaonekana wakiwa mitaa ya Zanzibar, wanatembea tembea kimahaba, so unajua wapenzi tena na nini. Alafu huyu baba ambaye alitakiwa kumuoa Zuchu na yeye anazunguka na mabodyguard pamoja na watu wake wengine, wanamtafuta Zuchu sasa. Wako na picha wanamtafuta, unaona, wanamuulizia kila mtu, huyu umemuona, huyu umemuona. Sasa Zuchu na Diamond wako kwenye matembezi yao. Unaona hapa wanataka kukatisha kichochoro kimoja, sio unajua Zanzibar ilivyo na njia njia za vichochoro nyingi. Wanawaona hawa ambao huyu mwanaume ambaye alitakiwa kumuoa wanamtafuta Zuchu sasa kwenye picha. Zuchu ndo na Mondi wanarudi nyuma, wanaenda kutafuta chochoro nyingine. Sasa hapa unaona wanapita katika kukimbia kimbia, Zuchu akaona sehemu actually ni nani nzuri sana, ni I mean, tunasemaje, ni kipande kizuri kwenye video. Wanaona sehemu kuna mtu anamnyoa mtu nywele. Zuchu akamvuta Mondi. Ni kama anampa sasa akili kwamba tunaweza tukafanya kitu hapa, tusizidi kukimbia, tutakimbia mpaka wapi? So wakarudi wakapita kule kwenye kichochoro ambacho mtu anamnyoa mtu nywele, then wakarudi wote wakiwa wamevaa kanzu na vile viremba vile wamevalia, alafu Zuchu kaweka ndevu. Sasa nafikiri alipata idea ya kwamba zile nywele zile pale chini mimi niweke humu kama ndevu. So wanavotoka kama Mungu hivi, wakakutana na wale wanaomtafuta Zuchu, wakawauliza pia, huyu mmemuona? So Mondi anajibu hapana. Anamuuliza Zuchu, au wewe umemuona? Naye anakataa, sio kwa sauti, kwa kichwa. Alafu anazidi kwenda. Sasa babu kama machara anamcheza hivi, mbona kama huyu mwenyewe huyu anamwangalia sasa, au vipi? Twende tu, haina noma, twende. So wanaondoka hivyo, ndo wanavyokuwa wame escape your mission. Sasa wanafika mbele, wanaendelea na mahaba yao kama kawaida, anatoa kitambaa, wanaendelea. Ni moja kati ya video kali sana, na unafahamu watu wakiwa na naniliu, wakiwa na bond in real life, hata wakija kufanya video kama hivi inakuwa na uhalisia, kwa sababu hii ni ngoma ya mapenzi na tunafahamu Zuchu na Diamond ni wapenzi. So yeah, it makes sense. Na kweli ukiona sini zao, kuna hii sini moja mvua inanyesha hii, Diamond amekaa chini. Kwanza walikuwa wamejifunika mwamvuli, alafu Zuchu akautupa akaanza kumchezea kidogo, Mondi akakaa akaanza kumchezea. Hii ni sini moja matata sana. Hairuhusiwi kwa watu wenye umri wa chini ya miaka 18. I'm just kidding. Lakini ni moja kati ya sini nzuri kwenye video pia. Na ni sini ya mwishoni kabisa kwenye video, kwa sababu hapa wanaonekana wanacheza kwenye mvua, then wale wanaowatafuta wanakuja kuwakuta, mnajifanya Shah Rukh Khan na Kajol, eh? Wewe njoo twende nyumbani wewe. So yeah, ni moja kati ya video moja makini sana ambazo pengine zimewahi kutokea kwenye mikono ya Ivan au tumewahi kuzipata kwenye hii industry ya Bongo Flava. Lakini pia kama nilivyokuambia, hii ni sini ya mwisho, ila ni sini ambayo inakuacha na maswali. Sasa nini kile, na hii ni kawaida kwa nani, Ivan Created kutuachia video fulani ambazo Yaani ni kama kuna part 2 inakuja hivi, kwa sababu hapa utaanza kujiuliza okay, wamemkuta Zuchu na ndo mtu ambaye alitakiwa kuolewa, wamemkuta na mwanaume mwingine. Je, huyo mwanaume watamfanya nini? Je, watamchukua Zuchu akaolewe au kuna huruma itawaingia kwamba hawa ni wapenzi, tuwaache na mapenzi yao? Sijui. Ni kama Zuena ilivyoishia. Zuena kachomwa na chupa. Sasa unajiuliza hivi hawa watapelekwa wapi? Yaani unajiuliza vitu vingi. Same same tu yatapita. Uliona nani yule paka kachukua samaki pale sasa, wauni wanalala njaa au inakuwaje? Lakini hii ni moja kati ya video makini sana ambazo tumewahi kuzipata kwenye Bongo Flava, lakini pia tunamzungumzia Zuchu ambaye ana tuzo 5. Umeona? 1 2 3 4 5. Zuchu ana tuzo 5.